Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi msikilizaji wa Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera. Karibu katika dakika hizi chache za kipindi cha Mtakatifu leo. Leo tarehe 3 ya mwezi wa 3, kanisa linamkumbuka na kumheshimu Mtakatifu Kunegunda Mjane. Ili kuweza kufahamu mengi zaidi kuhusu maisha ya mtakatifu huyu, tusikilize historia yake kwa ufupi.
Watakatifu ambao kwa taabu walisafiri kuieneza Injili ya neema yake Mungu.
Tangu utoto Kunegunda alipenda kusali. Alipopevuka, baba yake alimwoza kwa Henriko wa Bavaria. Alikuwa baadaye Kaisari wa Ujerumani, na hivyo utakatifu wa Kunegunda ukajulikana na watu wengi sana. Alikuwa mama wa maskini wote, akijitahidi kwa kila namna kutuliza uchungu wao. Alipokufa mumewe Kaisari Henriko, Kunegunda aliingia monasteri ya masista aliyoijenga yeye mwenyewe. Alipoingia utawa na kujitoa kabisa kwa Mungu, Mtakatifu Kunegunda alionekana amesahau kabisa kwamba zamani alikuwa malkia. Alifanya kazi na kujiona kama mtawa wa mwisho. Akaamini rohoni kuwa ndivyo alivyo mbele ya Mungu. Jambo lililomtia hofu kuliko yote ni kitu chochote kile kilichoweza kumkumbusha wadhifa wake wa zamani. Alisali na kusoma sana. Shughuli yake ingine kubwa ilikuwa ni kwenda kuwatembelea na kuwatuliza wagonjwa. Hivyo ndivyo alivyoishi miaka yake yote ya uhai wake. Akafa tarehe 3 Machi mwaka 1033. Maiti yake ilipelekwa kanisani ili yakazikwe katika kaburi moja na mumewe. Papa aliandika jina lake katika orodha ya watakatifu mwaka 1200.
Wao walikaa macho kungoja uwaamuru waende kila mahali, lako neno kuhubiri. Kweli
Radio Maria Tanzania, sauti ya Kikristo nyumbani mwako, na mshirika wetu Radio Mbiu, sauti ya Faraja Kagera, inawatakia heri sana wale wote wanaoadhimisha sikukuu ya somo na mwombezi wao Mtakatifu Kunegunda, tunayemheshimu na kumkumbuka siku hii ya leo. Kwa maombezi yake tunatekeni nyote neema na nguvu ya kushika vema amri na maagizo ya Mwenyezi Mungu ili hatimaye muweze kuurithi ufalme wa mbinguni. Mtakatifu Kunegunda, utuombee. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.